Nyuma yangu ni ujenzi wa shule ya msingi King'ong'o unaendelea hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa Januari 17 akiwa kule mkoani Kagera. Na leo Naibu Waziri wa TAMISEMI David Silinde amefika hapa, kubwa ni kukagua utekelezaji unavyoendelea, ambapo pamoja na mambo mengine amewaambia uongozi kuhakikisha kwamba ifikapo Februari 5 ya mwaka huu wahakikishe kwamba shule inaanza kutumika na wanafunzi wanakaa si tu madarasani bali kwenye madawati.
Inapofika tarehe 31 mwezi huu madarasa yatakuwa yameshaezekwa, yatakuwa yameshapigwa plasta, yani zile shughuli zote za msingi zitakuwa zimeshakwisha. Na kufikia tarehe 5 mwezi wa pili watoto wataanza kuyatumia ya madarasa yakiwa na madawati, yani kwa maana madarasa yatakuwa yamekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo kufikia tarehe 5 mwezi wa pili watoto wetu watakuwa wanasoma humu ndani, na hilo ndilo ambalo tumekubaliana.
Nihakikishie kwamba ndani ya muda mfupi ujao tutahakikisha kwamba huu mradi unakamilika ili wanafunzi wetu waendelee kusoma katika mazingira ambayo ni bora.
Fedha zinazotumika hapa ni shilingi tumeshatenga na zipo tayari, milioni 80 iko kwenye akaunti ya kata, lakini pia jana tulitenga milioni 120 kutoka mapato ya ndani na kufanya toto ya milioni 205 kwenye hii miradi inayoendelea kutoka mapato ya ndani.
Hata hivyo, Silinde amesema kwamba agizo hili la ujenzi wa madarasa pamoja na uwepo wa madawati katika shule mbalimbali si kwa halmashauri ya Ubungo au wilaya ya Ubungo pekee, bali ni kwa nchi nzima. Hivyo halmashauri zote na manispaa zote nchini zinatakiwa kufanya hivyo ili kuepusha adha wanaoipata wanafunzi wanapofika shuleni.
Hatutakuwa tayari kuona kuna halmashauri watoto mpaka leo bado wanakaa chini, wanakaa chini ya mti, wanakaa nje, wakati rais amezungumza na sisi tunatambua wajibu wetu. Niagize halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba shule zote ambazo kama kuna shule watoto wanakaa chini waanze huo mchakato ndani ya muda mfupi, watoto wote warudi madarasani.